Lete dawa nipake.
Ah ah. Wa hapa wewe mwenyeji, hauwezi ukaingia ndani wewe. Acha ndani niingie mimi. Kutoka na mimi hapa mtaani wanifahamu. Wewe baki nje nisikilizie.
Lakini usije ukazingua.
Oa babu, sasa nikubali. Unaniamini au vipi?
Kama unaingia fanya kweli.
Au vipi?
Paka dawa.
Oa sasa baridi, sema nini? Kama nilivyokuambia, tuliza mapepe, acha mawenge.
Hapo wenyewe mwanangu shega.
Baridi, wewe unaingia mtaani kwako na kupumzika. Baridi mimi.
Umekipata unachokitaka? Endelea kufanya unachokifanya.
Hapana. Nilikuwa nataka maji, maji.
Maji.
Black atapona. Na aliyefanya huu ujinga utamrudia mwenyewe huko huko aliko. Je, uko tayari?
Mganga, mimi niko tayari. Ili mradi tu ndugu yangu awe sawa kwa gharama yoyote ile.
Sawa.
Iko chumba kina miujiza, kina nguvu za giza. Ukiingia ndani wanangu ni mauzauza. Iko chumba kina miujiza.
Wa familia. Hivi unajua bwana Black ameshakuwa chizi mwanangu?
Amekuwa chizi?
Ndio. Na sijui kimemkuta nini. Kila mtu aelewi chanzo ni nini.
Mlamu, mimi nina swali moja tu. Hivi mtu akiuchota unyayo wako, huyu mtu atakuwa na dhumuni gani na wewe, au ana malengo gani hasa thabiti na wewe?
Huyo lengo lake akutoe kwenye huu ulimwengu. Kama mimi nilivyochota unyayo wako, lengo langu ufe. Lengo langu utoke kwenye huu ulimwengu wa dunia. Lengo langu uache kabisa kunifuatilia.
Hebu mfungueni.
Mheshimiwa, yaani uko njiani tulipotoka, fujo za huyu bwana sisi tunazijua. Umeshaona eh? Yaani fujo yake hapa akishaianzisha hapa mheshimiwa hakuna atakayekaa.
Hapana. Huyu ameshapona. Wewe si nilikwambia atapona huyu?
Lakini mheshimiwa, hofu yangu ni kwamba naogopa atasumbua hapa.
Nilikwambia atapona na amepona. Huyu sio chizi. Hebu mfungue.
Oh, naomba maji ya kunywa.
Ha? Mtaalamu? Akapona kweli bwana. Sisi tunashukuru sana kaka. Hai bwana eh. Oya akapona ujue.
Black.
Oh.
Uko sawa?
Fresh mwanangu.
Ah. Bebeni ndugu yenu. Mnaweza kwenda ila wewe utarudi.
Sisi tunashukuru mtaalamu. Black. Eti hizi ngapi?
8.
Bado kidogo ila atakaa sawa mheshimiwa.
Hamna shida.
Hamna shida kaka. Ha, Black kapona nyie.
Kijana, nadhani una furaha sana. Kesho ni siku ya kukabidhiwa mikoba yako ya kichawi. Watakiwa watu hao wawili kufanya kafara. Sawa?
Mkuu, mimi binafsi kwanza nitashukuru sana na ninashukuru sana kupokea pia na kutoa hiyo kafara ya watu wawili. Mimi kwa kifupi I'm ready for that and niko tayari each and everything.
Kijana, leo tuna vita. Lakini usiwe na hofu, tutashinda. Sawa?
Sawa sawa. Nawategemea wakuu.
Sawa.
Nawashukuru sana mkuu na nawategemea kwenye hilo.
Ukweli kama yote amefanya yeye, hakika sitokubali kumwacha salama.
Hapana Black. Mimi naomba usitumie hasira kwenye hili. Kuna vitu utavikosa kama utatumia hizo hasira.
Kwa hiyo mtu akufanyia ubaya umwache tu hai. Hivi ni kweli Dauo?
Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba tayari ameshaadhibiwa na Mungu. Mimi naomba tuachane naye tu.
Basi sawa.
Wa ndugu yangu, katika watu wenye roho mbaya hapa kijijini, Bwana Mambwende. Na mimi simuonee huruma hata kidogo kwa mambo yake anayoyafanya hapa kijijini.
Hapo nakuelewa. Na mimi pia kinachoniuma zaidi ni kumuua mdogo wake Siaba, maskini kipenzi changu, kwa tamaa tu ya kutaka kurithi mikoba ya uchawi. Sadogo, binadamu wabaya.
Hapo ndugu yangu naanza kukuelewa.
Kwa majina naitwa Hassan Salum Majola.
Kwa majina naitwa Idris Mzee Omar Bakari Ritubi. Leo nimemaliza hadi ukoo wangu aisee.
Yo, mambo vipi? Naitwa Director Kazavanti, ukipenda niite Tobias Cosmas, jina langu kamili.
Kwa majina naitwa Nasma Saidi.
Kwa majina naitwa Suleiman Saidi.
Kwa majina naitwa Hamisi Jumane.
Kwa majina naitwa Frederick Richard Saidi.
Kwa majina naitwa Yohana Jacobo.
Kwa majina naitwa Zaituni Mauridi Ramadhani.
Kwenye hii series ni producer pia ni mwandishi.
Mimi ni cameraman pia ni editor msaidizi.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika mahali hapa, Chumba cha Maiti. Very fantastic movie ambayo hujawahi kuiona hapa Tanzania.
Ila kwa jina niloitumia kwenye series naitwa kama Black.
Kwenye series mimi bwana nimecheza kama muuni.
Mimi nimecheza kama vile ni mchawi mkuu.
Mule nimecheza kama muuni, sio muuni kivile, ila nimecheza kama muuni.
Nimecheza kama rafiki yake Uchungu.
Changamoto ambayo kubwa sana nimeipata katika hii series ni kutoka kwenye comedy na kuingia kwenye serious.
Ya mimi nimeshuti series kuanzia namba 2 mpaka mwishoni huko.
Nina furaha kwa sababu kazi hii sasa tumefikia tamati kwa nafasi ya kwanza, lakini bado inaendelea.
Changamoto za hii series tulibahatika kupata msanii ambaye ndio tulianza naye, yule ambaye umemwona kwa jina la Sihaba, lakini ikatokea alipata matatizo ambayo sisi tu hatukuyaweza kuyamudu kama wenziwe.
Ni kitu kigumu sana, lakini kutokana na madirector nyuma nimewini, nimeweza. Congratulations. Kingine ninachokuomba shabiki yangu, usikose kufuatilia series hii katika channel ya Mambwende TV.
Changamoto ni nyingi, ni nyingi sana ambazo tunakutana nazo location, ila niseme kwamba mashabiki zetu mtupokee vizuri sana. Tunakuja, yani huu ni mwanzo, bado tunakuja, tuna vizuri vingi sana. Unaweza kupata shot kali kutoka kwa Idris Bizo. Vile vile unaweza kupata vitu vikali kutoka kwa wasanii wengine akiwepo na Mambwende Khan.
Kazi inapatikana kwenye channel ya YouTube inayoitwa Mambwende Khan.
Changamoto nyingine ambayo imetake muda mwingi ni ya jinsi ya kufanya, yani jinsi ya kufanya maana ya kuingia field ambayo ni location. Tumepata wakati mgumu, makaratasi yapo, in short kuingia location ni changamoto kubwa sana, ambayo hiyo changamoto ilitufanya tukae ndani hata wiki 3 bila kushoot. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mtatusamehe ambapo tulichelewesha kurusha hiyo series, basi mtatusamehe. Nashukuru sana. Series yetu pia nimesahau itapatikana kwa Mambwende Khan YouTube.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Tuko pamoja. Natamani sana support yako iendelee, usiache kutusupport. Tunakupenda.
Thank you so much. Love you.
Asante, nawapenda.
Nasikia kelele, kuna watu wanalia ndani, sauti za ajabu tena za kutisha, wengine wanalia na huku wanasikitika, sauti za ajabu tena za kutisha, wengine wanalia, wengine wanasikitika. Jamani we chumba hicho iko chumba cha maiti, chumba cha maiti, iko chumba cha maiti, chumba cha maiti.